Nakushukuru kwa sababu ya uwezo wako mkuu. Fadhili zako ni za ajabu. Kuna wale walitumana arafa zao na hata wakapiga simu. Bwana wa majeshi, ninawainua mikononi mwako. Nakemea kila harara zinazomsumbua yule mtumishi. Nakemea kila uvimbe wa kila aina katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu ulio hai, nyosha mkono wako mchana wa leo Bwana. Ponya hata walio mahospitalini, hata manyumbani. Ponya waliokata tamaa kwa ajili ya utukufu wako. Nainua watu wako. Si maagizo yao uliagiziwa. Na ndiposa unakuta hiyo utumwa ukifuata, unakuta yale yale madhabahu ya kina babu zetu. Unaenda unaoshwa na mavi ya kondoo na unaambiwa usioge wiki mzima. Sasa hatunapewa kinga. Hai, wewe umeshikwa na manga sasa mpaka utakaswe. Takaswa, kuoshwa na mavi ya kondoo ndio kutakaswa. Na unapoona mtu kama huyo ni mtu amesoma, si mtu hajasoma. Mwingine alikuja hapa, hai, nimeambiwa nabii alisema, hata mimi ni mchungaji sasa nashindwa. Tuliambiwa hiyo ukoo wote uoshwe na mafumba. Na hiyo kondoo iko kiasi gani ambayo itaosha ukoo mzima? Haleluya. Nikamweleza hivi, watu wanakosa kuelewa ile miungu, wale watu waliwekwa kwa system wao. Sasa wewe ukishaokoka, wale watu wanateseka. Wale watu wanateseka. Na ndiposa mimi wanawaeleza kitu siri moja muelewe. Na ndiposa unakuta wale watu aina hiyo hawataki maombi mengi. Unanipata? Wao hawawezi kuomba maombi mengi kwa sababu wakiomba maombi mengi watatatizana na ile miungu yao. Na ndio ujanja, hawataki hata kama kwao kuna mchungaji. Wanaita mchungaji mwingine ili aje kuo. Lakini ni wamekuja kuenjoy wewe. Ile miungu hakuna mahali itaenda. Haleluya. Kwani ile miungu itaenda bila kuikataa wewe? Eh? Nilikuwa nasikia mchungaji mmoja akizungumza, na alipozungumza nikaelewa, na vile vile mimi nawafundishaga hapa. Mtu alienda akaleta kibuyu, akaitandikia, ikawa inazungumza. Ile nilikuwa nakwambia kisemi. Kibuyu lakini kimewekwa masakasaka. Nataka maji, nasikia kiu. Kiu nafikiri ni nini? Ni damu. Haya, mke wake akaenda shu wapi, akaenda akatabiriwa, akatabiriwa, akakuja. Kaambiwa bwana yako alikuja na kibuyu. Na ile kibuyu ndio inasemaga nataka maji. Si maji, ni damu. He? Mwisho wake kinaanza kupiga kelele, nataka damu na mwanambuzi. Si mwanambuzi, ni mtu. Haleluya. Yule mama akakasirika. Akasema, mke wangu, kwani ni nini? Ni hii tu, beba, tubebe tupeleke mtoni. Katika jina la Yesu. Kakavunja, wakavunja, wakatumbukiza kwa mto. Kukuja nyumbani. Hai, haleluya, asante sana. Bwana ametubariki. Bwana utuzingire. Asante. Dakika 5. Hata kama umetutupa mtoni, sisi bado tunasikia kiu. Mama fulani, ni masikio yangu ama ni mashetani? Si tufungue rumu tuangalie. Bwanangu, kwani kuna shida gani? Kuingia. Kwani vile walipasua nini? Kiko vile vile na hakijashika maji. Wakafikiri ni nyingine imeletwa, ni ile ile. Maana kama unapewa majini zako na mganga mpaka aweke alama. Hii ni alama ya ukoo fulani ndio nimepeleka, na hiyo majini imeenda mahali fulani. Kuingia hivi kuangalia, hata kama Bado tunasikia kiu. Bwana asifiwe sana. Sasa calabash ni nyepesi. Story yake walipasua tena, waipeleke kwa mchunga, ndio sasa haibebeki. Imekuwa na nguvu ya sijui ni inaitwa kilo 200. Mzee akang'ang'ana naye na mke akang'ang'ana naye, akang'ang'ana naye. Mzee akatoa mpaka makoti yote. Mpaka sasa nabaki na bukta. Nang'ang'ana kupeleka kanisani. Hatutaki. Watu jamani he. Kuna mtu pale sio ako na wazimu. Mchungaji akaulizwa, "Nenda nimwangalia, tunataka kuona hiyo mchungaji, tuko na mzigo hapa. Tuko na kibuyu." Sasa kama kibuyu, kwani kibuyu kiko na kwenda kushika na mle hainuliki. Imeshindikana. Sasa nataka nikwambie nini? Wewe mwenyewe hakuna mtu atakung'ang'ania hizo vitu zako. Na ndipo unaona mahali popote vitu zimechomwa. Bwana asifiwe sana. Mahali popote vitu zimechomwa, mahali popote vitu zimechimbwa, ile vitu haiendi bila neno la Mungu. Na watu wamedanganyana. Eh? Watu wamedanganyana. Hata siku moja nilienda, oh, hapa vimechimbwa, hata tulimnabii alikuja hapa akasema sijui nini, nikamwambia, oh, mechimba. Na mlichoma, he. Tulikuwa siku ile ule mzee alikuwa anakula nyasi, tulikuwa na wewe. Eh? Hatukuwa na wewe. Hakuna mtu ambaye Bwana sasa. Huyo mzee alikuwa ngangari. Wanabii wale walienda huko, walienda wakachezwa na yule mzee. So umeketi hapa hivi. Jua imekuwa kali, siku unaketi hadi hivi kindo nini kioski kama ni nyumba hapa kwa nini level mabati nakuja hivi. Ametengeneza nyasi na amezinenea na anakuja na mtumishi wa Mungu. Nakunda nivike mzigo kwa poa. Unajua sasa wewe umepewa kiti hapa hivi. Anaweka. Mtumishi wa Mungu nakunda nivike mzigo kwa poa. Hai, hai. Na wa abu jadi tumepitia. Sasa ile nini nafikiri pengine ni mahindi yake ama pengine omena ameweka ili asumbuliwe na paa. Wakati injili ilipowaka kabisa na Mungu akaniletea, nikamgoogle nikamweka kwa picha kabisa, kamwambia we mzee, hii dhambi utaenda nayo wapi? Hey, dhambi gani? Sio alikuwa ni mwanajeshi. Haya ni sawa. Kuna msichana ulimchumbia na huyu msichana alikukataa. Unaona ile mlima ile? Kuna mwanamke alisemekana ati aliangukiwa na mawe. Ile ni mpango wako mlifaa? Eh? Alafu kabla haijafanyika hivyo, huyu msichana ulimungoa makucha yo ashindwe ni mpaka wasichana wake wanapiga nduru. Sema hapo nilolia kwa mara kwa bonyere. Ai mwandredi ya muntu abe nsindika zaidi na bonyere. Bwana sasa ndio unaonaga mimi hata sitaki kutoa mambo ya unabii nabii sana. Kam Google. Kwambia tena wewe mzee ni wale wale. Connection zako si rahisi hivyo. Nguvu ya Mungu ilipozidi kabisa. Kamwambia sasa mahali naenda kumalizia ni hivi mzee. Unaona hii maua hii? Chini kuna karai kubwa sana. Na umetengeneza mazagazaga. Na ndio ukapanda hii miti ya kuchunga hii boma. Na usiku watu wakiamuka hapa wanaonaga watu wenye kofia nyeupe.
Moyo wako ufumike au kakema sana. Na kafuma kora hiya. Lelo mwana kwa bonake. Koka kusechi mzi kwa mzee. Mtumishi wa Mungu situsaidie, nitakusaidia nini? Na mzee sasa ni hivi bwana. Unataka kupona? Nataka kupona. Haya. Chukua jembe. Anza kuchimba hapa. Kwanza kabla hujachimba acha nikuombee. Nikamuombea tukamalizana. Kamconnect na Mungu. Ndio sasa akaanza kuchimba. Kuchimba, kuchimba, kuchimba. Hai nasilo. Hai. Haibakole kabikutesi. Wakachimba, wakachimba, wakamaliza. Wakang'oa ile miti. Karai kubwa iko na mazaga zaga. Tambia haya. Mmeombewa hapa mara nyingi, lakini huyu mzee anafanyaga nini? Analeta kifumba macho. Ndio sasa alipoanza kusema, sasa basi mtumishi wa Mungu. Akakuja akatoa ile karai. Akachukua ile nyasi. Hata kadote mate mamgozi kwani hata nini na shida. Hizi ni kazi yako bwana. Bwana sio sana. Sasa nilimtegua nikamtegua nikamalizana na yeye kabisa na akachimba zile vitu na akatoa. Na aka nini sasa? Na kutoka siku hiyo hakukuonekana watu wenye kofia nyeupe hapo. Unanipata sasa? Sasa nataka nikueleze hivi. Unaona mahali popote vitu zimechimbwa na zikachomwa. Kwanza ukichoma hujaonyeshwa ni Mungu gani utaenda kusimama naye. Haleluya. Kuna mahali mwingine alinunua na ingine akaweka deposit akalipa kabisa. Watu wanawezwa ni wale watu hawajaelewa neno la Mungu. Hawajajua ni Mungu gani wameamini. Kwanza wala watu leo wanaombewa, kesho wanaenda kwa mganga. Kesho kutwa anaenda kwa nabii ya uongo. Kesho kutwa sio ako wapi. Kesho ndio siku moja ni juzi jana juzi ile Jumatano. Nilikuwa nazungumza na watu wengine walikuja hapa. Nikawaambia ile shida mko nayo. Nguvu ya Mungu ile iko hapa. Malaika wa Mungu walio watakatifu hapa na nguvu na uwezo na mamlaka. Wewe ukitoka pale uende uingie kwa manabii za uongo, yule malaika anakuacha kwa nabii ya uongo. Pole pole. Kunako kuleta msibi wako na sabuni yako. Niko sabuni ya upako wewe kuogosha. Unabaki peke yako. Sasa utakuwa ukijidanganya kwamba uko na Mungu, lakini Mungu alienda zama, umebaki peke yako. Si unanielewa sasa? Mwingine nikamweleza, kwani kutoka tuliomba ulipata nini? Hata kwani ni juzi uliomba? Hey. Wakati ulikuwa Baringo ndio ulipita Nairobi ukatuombea. Hata uliombea ndugu yangu saa hii yako mbali, mpaka ulimwombea na kazi ukamwambia usiende mahali fulani, enda kazi mahali fulani, ako hapo hapo. Tuliona baraka za huyo Mungu wako, lakini wakati tuliteleza ndio tunaona kweli unazungumza ukweli. Bwana asifiwe sana. Kamwambia mimi sina mambo mengi, nikueleze bwana, wewe usikanyage hapa, kanyaga hapa. Tosha. Na ukubali kutembea na yule roho wa Mungu niliye naye. Haleluya. Waisraeli walipokuwa na Musa walisumbuana na Musa sana. Sisi tunataka kuona huyo Mungu wako. Nataka kuona Mungu. Ha? Musa akaenda kwa Mungu aambia, hao watu wako wanataka kukuona. Hai, basi nenda waambie waende wajitakase. Mimi nitashuka. Nijitakase bado kwa linga siku tatu. Badala waende kujitakasa mioyo yao, walienda kuosha manguo na kujizurumu anicha. Na kujizika na viloleni. Nafana eh? Sawa. Sasa tukiimba namna hii, Mungu wa Musa atatuona.
Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hawakuelewa kujitakasa maana yake ni nini? Kujitakasa maana yake ni kufungua moyo wako, ungama dhambi zako na kujitakasa mbele za Mungu. Umekosea Mungu ili uzungumziwe na Mungu. Haya, masaa ikafika, wanaenda. Walisikia ngurumo za radi. Haleluya. Paka na Mungu mwenyewe wao wakasema, Musa, kama huyu Mungu wako ako namna hii, sisi hatuta. Mungu akarudi akatoa announcement, hata ng'ombe zao zisiguse hiyo ncha ya hiyo mlima. Maana Mungu ni moto. Na ndiposa unakuta watu wengi ambao bado hawajaelewa neno la Mungu wako ndani ya kanisa la Mungu, na zile baraka za Mungu hawezi kuzipata kwa sababu bado hawajaelewa neno la Mungu. Hawezi kufuga hata pusi. Mimi nawaambia hapa kila siku. Bwana asifiwe sana. Huwezi kufuga hata nini? Hata pusi. Hata kukimfuga ataenda kwa jirani. Sema mama. Hata ukifuga ataenda kwa jirani. Hata kama unafanya uko na ng'ombe na mbuzi za kukamua kila siku, hawezi kukunywa maziwa yako mpaka aende kwa jirani. Hata kama wewe unafanya kazi ya bucha, wewe ndio mwenye kuchinja kwa kichinjioni, huwezi kaa na ng'ombe na nini na mbwa. Mbwa itaenda kwa jirani, itakuja kudanganyaga asubuhi pale, ijinyoroshe nyoroshe. Kwa nini hamwezi kunijengea nyumba mrefu kama hii yenu? Ili uiletee chakula ikule ishibe. Lakini baada ya ile na kuchunguza tu, kiangalia kando, inaenda kushinda kwa jirani masaa mengi kwa pele kona kwa kosha. Haya dachanya. Hii hata kosha bado dacha hata lambo chingi tanineka ki. Sina chochote. Nao inawacha mifupa wapi? Huko na nyama za kinofonofo. Kwa sababu gani? Kuna neno, kuna mchanga na siri ya mchanga inazungumza kwamba hapa hakuna mambo ya Mungu. Hapa hakuna pusi. Hapa hakuna ng'ombe. Hapa hakuna kuku. Hapa hakuna sijui nini. Bwana asifiwe sana. Wamekosa kuelewa siri ya Mungu. Tuko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini siri ya Mungu huielewi. Na kwa sababu gani? Watu hawako na nafasi ya kufundishwa neno la Mungu. Wanakimbizana na mambo ya ulimwengu, na mambo ya ulimwengu tutawacha hapa. Haleluya. Si vibaya kufanya kazi, lakini tenga masaa ya Mungu, hata saa moja tenga. Zungumza na Mungu, hata kama uko nyumbani, zungumza na Mungu. Hapo ulipo Mungu atashuka. Sio sana. Na ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa na kanisa. Ukiomba Mungu ubarikiwe, na kama hujajua njia ya kufunga milango, utabarikiwa na pesa, lakini pesa zinaenda kwa pressure. Unanipata? Mara simogise kabisa. Hai, ni mimi nilimwombewa hata hai saa hii niko kamili, pochi iko sawa. Nilikuwa hata sina hata shilingi, siwezi nikaweka hata 50 kwa pochi, lakini saa hii hata 3,000 inalala kwa mfuko, kwa pochi. Lakini 1,500 inaenda kwa nini? Kwa pressure. Oh, imepanda zaidi haijashuka. Oh, imeshuka zaidi natakiwa kupandishwa. Sasa mpaka ujue milango ya kufunga. Hii ni milango inaingiza nini? Pressure, unaifunga. Ingawa Mungu anawachilia pesa, anawachilia dhahabu, anawachilia nguo, anawachilia, lakini kwa nini hapa afya yangu iko na shida? Hizi pesa zimeingia, lakini kwa nini zinatokea hapa? Nasikia mama ni bora. Eh? Unanipata? Sasa mpaka kumanye. Na mimi sikatai ubariki watu. Bwana Yesu. Sikatai ubariki. Lakini dadi wewe kuziane mndu vikunya. Wale kunda kukukopa pesa ama kubona na shilingi mrongo hivi. Wokunda wewe mtesie. Ghafla we. Pengine alikuwa anakufuata nyuma. Tamada bona. Ushuwake kwa hela. Abona. Eh? Sawa, tamwa. Ati tamwa ukaenda ukanywa chai.
Wako raha, keep change. Tunamfuatia hapo hapo. Wanywa chai hao, haya ndukusiku. Wanywa supu hao, andukusiku haya. Koka yako sibonya sisi kwa bankiri. Ai, yo, kwa bunjirwa change hao. Hey, ai. Hebu mtesero shilingi ndogo. Ah, tutaonana kesho. Anapeleka kwa mizimu yangu. Baada ya siku chache unaanza kusikia ukikunywa hata kama ni supu unasikia shida. Supu taniye ni dinywa atoe, kwani ina shida gani? Ameenda kafunga huko. Ukiwa na pesa, pesa zinaanza kutoka. Bwana asifiwe sana. Hai. Bela kwame kwa sukari bwana. Ai, atamwe. Takwante hata na shilingi mtongo hivi. Mchuri yani pate majani. Na ukimwambia wacha nikununulie majani ya shilingi 120, hataki. Haleluya. Yani unamwambia badala ya kununua bwana, nasikia nikununulie majani. Hai hata nesi ndakunda tu. Hai pele, hai mwana mwana. Wewe wewe kama unataka majani, hata kwanza wachana na majani. Wewe unaishi nako. Hai, ndio nokumuni. Mpatie huyu mzee sukari na majani hiyo nataka. Hai hapana, nesi ndakunda mrongo hivi tu. Wewe jua huyo ni wale wa. Yeye anataka tu 20. Hataki mingi. Na hiyo 20 itakuchoma. Wakati utakuwa mtu wa maombi kabisa, ni utajua shilingi 20 nilipatia mtu fulani. Na hizi shilingi 20 hakununua majani. Hata kama alinunua majani, yale majani hakutumia, alipeleka kwa mizimu. Najua kama mpaka pale kwa nguo bado zile nini, zile nyumba za pale nje zinajengwaga kidogo hivi, si bado ziko? Nyumba si bado ziko? Wewe huwezi kujijua maana ulizoea mambo ya kanisa. Pale ile nyumba pale around pale kumewekwa makuni. Kuna kanyumba kamejengwa hapo tu kidogo, ka round tu. Na kamewekwa vizuri. Ndani yake ukiifuata utakuta kila imewekwa kigingi. Kama ni babu fulani alikufa, nguo yake ilikatwa kidogo, akavalishwa kwa kigingi kamevalishwa na kikafungwa. Kama alikuwa ni mtu wa kupenda ngange ngange, amewekewa ngange. Kama ni nyanya yake alikufa, alikatwa nguo yake ile ile ya zamani ile alikuwa nayo, alikuwa anaipenda, ndio amevali. Kama alikuwa na ikachorwa tu kama mama. Kama ni watu katika ukoo wenu walikufa kama watu 15, hiyo nyumba iko na watu 15. Na ile boma mtu akipika chai ama ugali ikilala mpaka wapeleke. Kwani wafagie kusedime vindo, kusedime sijui nini. Memwana dekwanye dekwanye. Na ndio unakuta haya madhabahu, haleluya, yanatesa watu. Angalia wale watu wote hata walijenga manyumba hapa, walijenga manyumba sijui Beruga, sijui Mwanda, sijui wapi, sijui Bura, na wakaenda Mombasa. Hizo nyumba hawajazilala. Wanakujaga tu Nakuru. Kwa sababu gani? Na hakuna siku utaona amebadilisha nguo. Mwaka ile alikuja na jeans ile ile imeraruka hapa hivi kidogo. Hiyo mwaka ingine Disemba akikuja anakuja na gani? Bwana Yesu. Anasema naenda nyumbani. Hakuna haja watu wasije wakajua kama ati uko na pesa sana. Lakini si ulijenga nyumba mpaka ya vioo. Unajua uko na pesa tu. Unanipata? Yale madhabahu haiwezi kukufungua ukaende nyumbani. Unanipata? Yale madhabahu haiwezi kukubali ubadilishe nguo.
Maana ushamwasara wako shingino bali shile nguvu. Unanipata? Na ikikushika kabisa yale madhabahu ya mwasara wako hakuna siku alioga. Seshikono ngirilo isho kindo na ngangera kiasingo ni yako hapo hapo. Unanipata? Seshikoni une kwa msara kwa yole. Utaona mtu amesimama kwa yole. Hakuna siku atataka nini? Msara wa moto. Ha. Wanuma kudekwa kwa jumla, kadekwa kiramuka. Kwa seka nguo mimi nimeshaona. Oko Mungu suma boko kudeka wa kudeka Jumapili. Mpaka Jumapili. Mboga ndo sichemshwa ni hapo. Eh? Bwana sio sana. Sasa ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakangana na wewe. Twende katika Biblia. Wale wenye kuandika
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mathayo 15.
13.
13. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakakusanyika mkutanoni mengi, hata akapanda
Hata sio mkutanoni.
poleni. Wakakusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ziliangukia karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaangukia penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka zilipungua, na kukawa hazina mizizi, zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miba, ile miba ikamea, ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikakaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishwa tele.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu hapa kuna mambo yaliyofichika katika ulimwengu wa kiroho. Yesu anafundisha wanafunzi. Lakini ukirudi hapo nyuma inasema makutano. Haleluya. Makutano maana yake ni kila mtu. Kuna wanafunzi, kuna Masadukayo, kuna Mafarisayo, kuna watoza ushuru, mtu wa kila aina. Kwa sababu ya msongamano ya watu. Haleluya. Msongamano, nataka ulete picha sasa. Msongamano ya watu, watu walikuwa wengi. Na watu walikuwa wanataka wengi wamfikie, wamguse, wengi walikuwa wanataka hata wamshike, wengine walikuwa wanataka wakue karibu hata waweze kumuuliza maswali. Lakini hapo Biblia inasema kwamba akasongeza chombo, meli ya Simoni Petro, akasukumwa na ile chombo mpaka akawa katikati ya maji ambapo hakuna mtu angeweza kuja, maana is very deep. Tunanielewa sasa? Sasa nataka nikupatie ufunuo ambao uweze kuelewa. Yesu hawezi kufanya kazi kama hakuna chombo. Haleluya. Kama unataka kufanya kazi ya Mungu mpaka ukubali ukue chombo na ujitenganishe na makutano. Kama unataka kufuata mambo ya Yesu, unataka kufuata mambo ya Mungu kamili, mpaka utoke kwa makutano.
Together maana hiyo ya msingi ya sana. Pele kwa dimanya mabele. Pele kwa kemea hata kindo. Na chimangani kwa mariba. Haleluya. Mimi mwingine nikamuuliza, ukumanga kuona biketi kwa mariba. Na mtu abadika ludarararararara. Mtu anywa uji saa 10 na hivi asubuhi mfuko tukienda kindomi. Wasindaleta valadi. Na ujuasia vala. Kazi. Sasa sifikia bana. Fikia ya mbuzi na ng'ombe. Bwana sio sana. Na anafuata masharti. Ikifika Disemba ng'ombe kubwa anaenda kuleta makanisa yote anakusanya hapo. Ai dada ile siku ndugu. Rasmi lo bwana mere rasmi ya ndugu. Ishe ng'ombe. Hai. Bwana sio sana. Nakula ng'ombe, hey. Ni sawa. Uliwachiwa urithi na babako, ni sawa. Lakini hii urithi hujui ni madhabahu ya wazee. Unaamrishwa kila mwaka uwe ng'ombe. Eh? Na mtu sindaleta vala di wanywa uji asubuhi, lakini sindaleta ife nivo mpaka usiku. Sasa na nomonu sakira kagaluko uko sikita vile mwakida kwabona kikwabe njabambeni shosho. Ubo kumanya ubo tayari umono kuona shono ya ng'ombe. Ubo ng'ombe raga. Ro ng'ombe ragaluka kufuma mwachabo rabya ku. Lakini sasa mrabe kimiri ya machire ka ngele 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 ngele. Sasa umono aleta vala sasa wakati mfukoni kiwia nku ustuka. Vile mwakida kwabona ki. Kwa kimiri shabambenyu. Anasikia kengele vile nalia maana ni connection. Connect lo na kindo na mfuko. Kwa kabaka hehe. Niko mzao. Sasa ukiambia mtu namna mnakosana. Yesu hapa anazungumza habari ya moyo wa mwanadamu. Neno la Mungu linapohubiriwa, moyo wako uko upande gani? Nusho uko kavu ichieni ama nusho uko minjoni? Halo? Ama ni yule aliye katika mwamba uko hivyo? Ama ni yule aliye katika udongo mzuri? Maana kama uko katika udongo mzuri tutakujua hapa hapa. Unanipata? Sasa hiyo ndio testi Yesu alikuwa anazungumza katika kanisa la Mungu. Maana wanafunzi walikuja wakamfuata wakamuuliza vile Bwana, kwaki kwa vile dama lako kafumbu mubaelelo. Haleluya. Lakini Yesu akasemaje? Akasema nyinyi mmekubalika, mmejua siri ya Mungu. Si rahisi kujua siri ya Mungu. Si rahisi kujua siri ya Mungu ni kuomba. Si rahisi kujua siri ya Mungu ni kukubali neno la Mungu. Yesu akawaambia, nyinyi mko vizuri. Hii ni siri ambayo ni ya mbinguni mnaijua. Na Mafarisayo mahali hapo walikuwa wamehubiriwa Injili, wakahubiriwa mambo ya nini kuanguka kwani, lakini wao walikuja kuambiwa kwamba mioyo ya wanadamu imefananishwa na hiyo mwamba, na hiyo njia, na hiyo miiba, na hiyo udongo mzuri. Ndio unaonaga hata katika crusade watu wanaokoka, watu wananyorosha mkono, haleluya, Bwana niokoe, nimeokoka, amina. Baada ya kwenda nyumbani, hai neshi nasikire kwa kirilo. Hai na kirilo lakini ai mwoneshi mkwapo nongo nulazimishire tu. Unanipata sasa? Kwa sababu yeye alipokamaliza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwani hivi watu kila saa wanaomba? Maanake wao panila alikuwa haombi. Kwani kila saa ni kutoa ushuhuda? Mambo ya kutoa ushuhuda ya kazi gani? Kwani kila saa ni kutoa sadaka? Tafadhali sadaka yangu ni kule nyama yangu. Bwana asifiwe sana.
Ameanza kutatizana na mambo ya Mungu. Haleluya. Basi hiyo mbegu imekauka na baki bure. Na ndiposa wengi kwa sababu waliwekewa mapatano ya kuzikwa, atakuwa akienda pale na kuuliza, leo ndime mchungaji wa kora bado watangaza kota, he watangaza beko bandu bisefunyire, haya tani bado sifunyire na bado merivi, he watanga wakatangaza, haya basi labuke kakaida kuidirie nikuneke kundai. Haleluya. Yeye hayuko huko. Na ndiposa unakutaka watu wanamaliza miezi 7, miezi 8 hawaendi kanisani. Ikifika Disemba karibu karibu ndio utasikia ako kanisani, ai dada wale shetani, lakini ai pele ni ngole eko panana. Hai. Haleluya. Hiyo ni mbeu yomie. Bwana sasa hiyo ilikauka. Esi watu kama itasa jaomie. Hino kama ingekuwa ufunulio maono itasa hii hapa kwenye ransha pemba. Hata shede baba na babi rikaoma. Sasa nini? Ni kama watu kama hao ndio wanabaki bwana ukaso. Jana nilikuwa namwambia ndugu mmoja na dada mmoja, nikamwambia unajua hata kama unatuma mambo uombewe, Mungu anaangalia register yako hata kama uko nyumbani huko, na saa ingine uliwachana na Mungu kitambo, kuja kutafuta failo yako. Haleluya. Kutafuta faili yako ipatikane, ndio sasa iletwe hapa ukumbuko, ndio tuanze kukuombea. Si kitu rahisi. Kwa mfano kuna wale washirika walikuwa hapa, wale wa kwanza, ameenda amezunguka makanisa yote Taita Taveta, ameenda Mombasa yote, ameenda Nairobi, ameenda mpaka Kisumu, ameenda Malindi, wengine wameenda mpaka kwa TB Joshua, wengine wametoka wameenda si kwa nani, wengine wameenda kwa mtumishi Sweet Uganda, wengine wameenda Nairobi wakarudi, wengine wameenda si wapi. Ndio sasa mtumishi wa Mungu, halo, pale kwa mlimba. Hata sijakusahau. Ai, mbuzi. Kama ni mgonjwa kuna mbuzi natolewa akaenda kusaidia. Sasa mimi maombi bado mko na hii channel ya zamani ya kusaidiwa na taomba, haina shida. Bwana Yesu sana. Lakini inategemea faili yako iko wapi. Wakati tunaomba hapa, malaika, wakati unapokuja kanisani, wakati tunaomba hapa, malaika wa Mungu hushuka kutoka mbinguni na kuja kuchukua maombi yako na kuyapeleka mbingu. Sasa akikuja hapa miezi 6, kwanza haendagi miezi 6, miezi 3. Atakuja naangalia kiketi wadaka memwana daka ndio huko. Daka ndio huko. Daka ndio huko. Mwisho wake anaulizwa huko juu. Hii ni kanisa la Baraka Christian Fellowship. Umeenda huko siku ngapi? Umeenda huko miezi 3. Okay. Weka hapo. Kisha kibobo cha kindo cha malombi na wekwa kwa kabati. Tanuko kubuya kwa meria miaka merira ndaru meri mfungare tanuko. Bwana, asante Bwana. Bwana nakuya. Bwana nitakase. Bwana nibariki. Malaika hayuko hapo. Sio mnanielewa? Malaika hayuko hapo. Kwa hivyo lomba du, hakuna kitu hapo. Ikuwa pengine neema. Pengine malaika wasea waduma kwa mtu mzima. Ndio nko usikire malombi, ai tomka wewe walomba tamu. Malaika wakende huko, wacha nichukue maombi haya. Nipeleke huko ni kama na namba gani. Hebu saka shane gani? Ngame mwana. Oh. Oh, basi. Kindo yake hii. Namba yake ndio hiyo. Shuka. Bado kwa kanisa yenye he harudisha. Enda kuwade malombi na namba yake hiyo. Sio unanielewa hapo sasa? Na ndio unakutaka watu wengi wamekaa katika kanisa wanaomba baraka.
Ubora haisi mechelewa maana sasa unashtushwa na wale watu. Wale mwabenda ubukula ubumwabenda bonyaki. Mecha kula be. Wale mwadwa hata migenu ndebe baba. Ayati chuna ene chokiege. He! Bele dada niki. Akaketi boru mzinyi kwako kafungwa TV yako kabona boru. Kwani ya Deshi nambara fumaka hanya vilole nyare zedu makindo. Sadaka. He? Hata mwana datumia icheni na yeye hatumagi. Wewe kweli utasikia kama ni huko mtumishi fulani. Ha? Mungu anashuka hapa. Huwa adalombia ah. Bwana siwe sana. Malaika wa Mungu ambaye anakujua, anakuombea baraka zako, yeye anakuaga wapi? Hapa. Unanipata? Kornelio alikuwa anafuata mahali alikuwa anaenda kuombea. Mahali madhabahu yake yalikuwa. Sio kama unanielewa hapo sasa. Na ndiposa watu wengi wameteseka, wanaomba mpaka wanazeeka bila kupata baraka zao. Maana wanazunguka katika mabarabara. Anasikia nabii mwache, ubona mpaka basangi. Bwana asifiwe sana. Wewe kama hata kodabo nyero huo msawi, wewe huna nguvu ya kupigana na mchawi kwa sababu mchawi ametoa ng'ombe 8. Na wewe unaenda kanisani na shilingi 20. Utaweza hiyo mchawi? Haleluya. Sikulazimishi utoe sadaka. Mimi sina hata haja na sadaka. Bwana asifiwe sana. Nataka maisha yako ibarikiwe. Eh? Huyu mchawi ameweka ng'ombe chini na amechinja juu ya madhabahu zake na amenena na akanena na wale wazee waliokula zile ng'ombe, na kwa kila mwezi anaweka kwa ile madhabahu yake shilingi 5,000. Haleluya. Alafu ukirudi nyuma unakuta wewe ni mtoto wa mtoto wa mchawi. Haleluya. Mtoto wa mtoto wa mchawi. Babu yako alikuwa ni mchawi, nyanya yako alikuwa ni mchawi. Sasa ile damu ni connection moja. Huwezi kutoa, huwezi kuangusha madhabahu ya mchawi. Maana wewe ni damu moja na wao. Kwamba yule mzee mkubwa anayezungumza kutoka kuzimu akuje na sura ya babu yako aje aseme watu wauwe ng'ombe, mko naye huko na majina yenu inajulikana huko. Sasa kama utafundishwa neno la Mungu mpaka ulielewe, utabaki hivi hivi. Haleluya. Haleluya. Sio kama mnanielewa. Unanipata? Na ndipo unakuta kama hutajikaza ukaingia mpaka katika udongo mzuri, hakuna siku Mungu atazungumza usikie. Juzi nilikuwa naambia humu mtu kashikwa nchongo. Hey. Hai belata. Hata sindano kalemo. Kapallo. Hasa hebu niambie mtu kama huyu. Naona kama wala watu wanakaga kireti kireti hapo. Yule mtu hata ukimhubiria mambo ya imani kushika si rahisi. Maana akisikia kifua ikiuma hapo, mchembe tuko kwa hii. Naweza kuadokwa na chai. Chai nzuri sana. Hakuna siku nasikia yule mtu anaumwa na kifua. Kama ni malaria, msoko kwa hii. Ile kiasili mwarobaini ilikuja juzi. Unanipata? Kama ni shida shida hizi zingine wanajua. Nigende kwa mgosi fulani, mwende na nguo. Twende rukumbo mafukindo mafumbeni. Kuja na maagizo. Uje uvae. Mwazero baada daziro matuku mfungade. Seke bwenkiri. Seke nisebone machi. Nukwagizo he na msendeshia Ramatani. Chikwana na bantu. Mche poteza mzango. Unanipata sasa? Sasa Mungu anazungumzia hawa wanasema wewe, wanafunzi wanauliza maswali, kwa nini hao watu wanazungumza nao kwa mafumbo? Anasema nyinyi mko na bahati kwa sababu mnajua siri ya mbingu. Sasa mtu atakayejua siri ya mbinguni ni yupi?
Ni yule atakayesikiza neno la Mungu vizuri na kulipokea kwa imani na kuogopa hilo neno na kujua kwamba ni Mungu anayenena, ni Mungu anayezungumza. Sasa watu siku hizi hawaogopi neno la Mungu, wanaogopa maneno. Bwana asifiwe sana. Wanaogopa maneno. Toka bakifika kama ni Mombasa, basi wazigana hii hapa kuna mtu ndio wajosobi maoni mani. Pele hapa ndio kwa state yani bao. Ai abantu bakuntu bamugange ah. Kama mugange ah. Ndiye mrede kintu. Etanganya. Bwana asifiwe sana. Lakini uje unaojua huyu Mungu anayekujua jina lako, aliyeita Zakayo akiwa juu ya mkuyu. Halo? Unajua huyu Mungu aliyeita bibi ya Jeroboamu kwamba hokumoni kwabadilisha nguo. Halo? Yaani huyo Mungu, kama tutamuelewa huyo Mungu na kama tutamuogopa huyo Mungu, watu wengi wataenda mbinguni. Lakini unakuta watu wanaogopa watu. Akifika mahali abelengana wako mndingi wa ai nyumba ni abantu bajosa hiyo state sasa. Ni ande ni manyaga nekijuri desha ko ningire na hata nguo nekenyo. Maana ano kuisi badaka na rebalisha. Kabona babenda andu kwa kindu rabo kwa bona manyavura mambo ibui. Hai. Shikamo mama. Marahaba. Wabe waji shinga shinga kindu achichora chora kindu na mikono. Sasa kama wewe umeka kwani ndiye mwana ndikube manyano chuni mimi mwana. Mimi mwana. Bwana asifiwe sana. Hata tusiende mbali. So wakati ulikuwa Mombasa, uso hujawaona. Sasa ukikuja hapa, yani paka hata wengine walikuwa wanashtuka, yani niambie ndugu, niko mzee. Sasa wanashtuka. Hawakujua kama kwenu ni hapa. Walikuwa wanakuonaga tu pale Mombasa. Lakini siku walikuta, kwani ndugu wangu niko mzee? Ai, mwenyeji nyumba yako. Ai, basi acha acha. Ndivyo. Maana wanajua walipita kwako wakiwa wamevaa. Sasa Yesu anataka nini kwa maisha ya mwanadamu? Hebu nenda hapo. Nenda mstari wa 24.
Nasoma kwa tolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa siri iko hapa. Haleluya. Siri iko kama utajiunganisha na Mungu, hata kama ni mchawi ako wapi anakutafuta katika anga, lazima wewe hapa Bwana akuamshe uanze kupiga. Maana usiku umelala, ndio mapepo wanatumwa, ndio wachawi wanaruka na mauteo, ndio wachawi wanaruka na mangozi juu, ndio wachawi wanaruka na mchanga waje kutupa kwa nyumba. Lakini sasa kama utajua siri ya Mungu, hata huyo mchawi anapotuma kuja kutupa mchanga, kama nyumba yako imezingirwa na damu ya Yesu na majeshi wa mbinguni, hiyo hawa wakikuja hawezi kuona hiyo nyumba. Haleluya. Ndio wakati mmoja Yesu anakuja kutafutwa na wale watu wanakuja kumtafuta. Yesu amesimama, amevaa vile anavyovaa, lakini wanamuona ni kama mtunza bustani. Tumekuja kutafuta wako mtu lomba ana Banugi bake mwamkundi yake awachibonya bonya sana mwana wa Mulungu abe wachikulomba taside kunda dimanye tu. Haleluya. Wakarudi wakaulizwa, ati mnatafuta nani? Hai, tunatafuta huko mtu ana yule kijana wa Nazareti anaombaga hapa na watu wake. Kusoma hapo Biblia inasema nini? Nasema yeye akajitambulisha akasema ndio mimi. Wakafunguka na walipofunguka macho kwa ile nguvu ya Mungu iliyokuwa pamoja na Yesu na Roho wa Mungu, wakaanguka chini. Wakaulizwa tena, ni vipi bwana mnaanguka? Mnaangukia nini? Si mlikuwa mnanitafuta? Haleluya. Sasa utakapojua siri ya Mungu, hakuna mganga yote anaweza akakutatiza. Hakuna mchawi anaweza akakutatiza. Siku moja niliwapatia mfano. Walikuja wakaniuliza, huko acha putu? Sasa na acha putu. Hata huko achanya mpaka na bana he. Ai, yakuna tabu ni chapona na kibele. Oh? Tabu kwa beka ya, na beka ya nyumba ya sa. Hai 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 cha. Hai. Naye kuambia ni Mungu anayetenda miujiza, ni Mungu wa kweli. Mlango uko wazi kama huu. Mama ya watu amekuja katafuta mlango mpaka akachoka. Haya, akashikwa na usingizi, kalala. Amebebewa, amekuja kushika watoto wa mtoto wako, ametoka safari, amekuja na mahindi, amelala hapo. Ha? Unajua tuko ndani ya nyumba na mama ni mzito, ukalala woru ukalala wahubu, ni kama mtoto hawezi kuruka. Ilibidi nichukue mtoto nimramishe, aende akojoe arudi, nje nimpitishe. Mwingine amesikia choo nimtoe. Kashina na mama watu amelala. Hata nikitaka kutoka kwa sababu ni mama mzito mpaka fanye hivi. Niende nje nje mpaka jioni, mpaka saa 12 karibu kiza kiza. Ai, mkwaba tu chesero acha mbwagia klambo mbonya. Baba, usingizi ondoka, mama watu. Tabele. Ai. Tabele bedenda mbubenyi. Mimi niko hapa tu namtazama, namsorora tu. Tena vicha vitadia kesho. Na kaenda kwa mzee mwingine, ai mwana hata nasi ndao dimnyangu kairuhi. Bwana sasa. Sasa wewe ukiwa umejua siri ya Mungu, hakuna siku utababaika. Shida yako, moyo wako uko na uoga. Haleluya. Uko ondoa uoga ndani ya moyo wako, uone miujiza. Kutoka hapo
16. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona nyinyi.
Hapo Bwana siwe sana. Unasikia sasa? Kina manabii, kina Zefania, kina Enoku, kina nani, manabii, kina Yeremia walikuwa wanatamani kuona mambo haya mnayoyaona na kuyasikia, lakini bahati mbaya hawakuyaona. Sasa nyinyi mko na bahati, mambo haya mnayaona na kuyasikia. Mnanipata sasa? Sasa ni wewe mwenyewe katika maisha yako. Safari ya mbinguni, siri ni kwamba ukishajua siri ya kwenda mbinguni, usiangalie mtu. Ukiangalia mtu hutafaulu. Ukisikia mambo ya watu hutafaulu.
Fundisha na maisha yangu. Kama ningesikia mambo ya watu singefaulu, hata huduma hii haingepatikana. Haleluya. Siri ni kwamba uelewe neno la Mungu. Siri ni kwamba ukae ujitenge na makutano, maana makutano watakutatiza, watakuambia mambo mengi, watakuambia kama siku moja mama mwingine akasema, ai, kijana wangu anasumbuka kwa sababu ati saa yote kunyorosha mkono, kunyorosha mkono. Ah, mimi nimechoka. Akaendelea, akaendelea, mwisho wake akasema, kijana mwingine akasema, mimi nimezoea sasa kuinua mkono, hata kuomba nimejua. Bwana asifiwe sana. Kama yeye hakufuata, unafikiri angejua? Angejua. Sasa ni wewe mwenyewe usimame kwa imani yako. Ni wewe mwenyewe usimame, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, Mungu akuhifadhi, Mungu akujue. Paka kumanyo ni Mungu. Haleluya. Hata kama maadui wanatuma kutoka wapi, Mungu anakuambia kwamba kuna njama imefanywa mahali na wameomba hivi na hivi na wametoa shilingi 500, bomoa hii kitu. Na Mungu wakati unapoletewa secular na Mungu, hiyo kitu imeisha. Sasa kazi yako ni wewe ushukuru Mungu na Mungu akupe amani kutoka kwake. Na Bwana atubariki. Nakushukuru kwa sababu ya uwezo wako mkuu. Fadhili zako ni za ajabu. Kuna wale walitumana arafa zao na hata wakapiga simu. Bwana wa majeshi, ninawainua mikononi mwako. Nakemea kila harara zinazomsumbua yule mtumishi. Nakemea kila uvimbe wa kila aina katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa Mungu ulio hai, nyosha mkono wako mchana wa leo Bwana. Ponya hata walio mahospitalini, hata manyumbani. Ponya waliokata tamaa kwa ajili ya utukufu wako. Nainua watu wako mikononi mwako wanapoondoka hapa na wanapoelekea manyumbani. Bwana wa majeshi, ukawalinde na hata ukawafiche. Neno lako Bwana Yesu wacha likakae maishani mwao. Mungu wa rehema, umenena kwamba manabii wengi walikuwa wanatamani kwamba hata waje kuona siku hii tunayesikia na kuona, lakini siku zao zikawa chache. Bwana, ukatupe maisha marefu kwa ajili ya utukufu wako na kupatia heshima kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.